Kubwa na umeficha vingi. Kuna usaliti na upendo wa kweli ni hadithi. Kuna unafiki na urafiki wa kweli ni hadithi. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Yeah. Tupo kapuni.
Unajua nakupenda sana. Na nipo tayari kuachana na Jino kwa sababu ya mapenzi.
Ina maana ninapotoka hapa haya ndo mnabaki mkiyafanya.
Please kaka, please usi.
Saa hizi nimechoka na hizo music zako. Hebu ondoka. Brown, hebu ondoka.
Kumbe wewe mkali. Kiukweli Sylvie,
Yes.
mimi nilitamani mapenzi yetu yabaki hivyo hivyo na huwa kusitoki mtu wa kutenganisha mimi na wewe.
Brown. Kiukweli nakupenda tena sana.
Tupo kapuni. Yeah.
Karibu.
Ehe, bora nimekukuta.
Kiti ipo.
Sina muda. Nisikilize we malaya. Hivi.
Excuse me, nani malaya?
Wewe ulifuata nini kwa Brown?
Brown?
Sikiliza we kahaba. Kama unataka kuishi kwa amani, achana na Brown. Yaani mume wangu, la sivyo nitakuumiza.
Brown?
Hivi Sylvie, huyo amefuata nini hapa?
Mimi sijui na simjui na sijui nini alichokifuata hapa.
Mbona sura yako inaonyesha zaidi kwamba unamdanganya? Oh. Kwani umeamua kumdanganya sio?
Lakini kaka, tangu nimesha kukudanganya. Pengine amepotea njia. Hivyo wala mfahamu.
Yes, namfahamu.
Okay, basi nenda kamuulize nini alichokifuata hapa.
Samani.
Bila samahani.
Shikamoo dada.
Marahaba.
So ina maana huku ndo kuna maji hapa kijijini?
Ndiyo, ina maana ni mgeni kwenye kijiji chetu.
Ya, mimi ni mgeni. Nilikuwa naishi hapa kitambo muda mrefu uliopita, ila nikawa nimesafiri ndio hivyo.
Okay, sawa, mimi naondoka.
Ila sorry. So wakati nimekuona hapa Na mawili matatu hivi ambayo nimehisi kukwambia.
Kuhusu nini?
Ina maana nimetokea kupenda ghafla.
Unipenda mimi?
Kwani kuna tatizo?
Ndiyo. Mimi nina mchumba ameenda mjini kusoma. Akija atanioa.
Ameenda mjini, akija atakuoa. Sasa una imani ipi kuhusu alienda mjini hivi atarudi kweli?
Mimi tulikubaliana hivyo.
Elewa kitu kimoja. Mti wa mbali hauui nyoka. Alafu mimi sitachukua muda mrefu nikucheleweshe mambo ya wiki sijui ni mwezi ngapi. Hamna, ni haraka tu nakuoa.
Kweli una uhakika?
Yeah, nipo serious sana.
Nipe muda nifikirie, nitajibu maswali yako baadaye.
Okay. Okay. Hii ni business card yangu
Asante.
na hizi ni hela kwa ajili ya vocha.
Asante.
Ukipata jibu unipigie. Najua labda haitakuwa jibu mbaya.
Oprah, njoo mdogo wangu.
Yes, kaka. Aya, nakuja.
Kaa. Oprah. Kwa hivyo unajua mimi nakuamini. Unaweza kunieleza kabla huja hapa nyumbani. Ulikuwa unaonaje uhusiano wa shemeji yako na dadako?
We kaka, najua mimi nilikuwa naona kama Messi na Ronaldo wanaingia kwenye timu moja.
What? Kwa hivyo unamaanisha nini? Mimi sikuelewi.
We acha tu.
Kwa hivyo ina maana kauguvi, kuna kauguvi kameanzisha huko.
Kaka, usijiingize kwenye moto itakuungua.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Upo?
Nipo tu.
Okay. Hapo ndo naandaa chakula.
Ndiyo. Kaka, kuna vitu na visi ila sijui niamue vipi.
Unasema?
Kuna vitu na visi ila sijui niamue vipi.
Ah, basi niambie hata mimi nikusaidie kwa maamuzi.
Mi nimempata kijana mmoja ametoka mjini. Ameniarifu ya kwamba ananipenda na anataka nioe.
Hongera. Hongera kama ni kuolewa bwana. Wewe kubali tu sababu wewe hutaki tule huku mchele. Unajua bwana, huku tunateseka, huku kijijini tunateseka. Eh? Eh? Unajua bwana, hapo nitapata nafasi hata mimi nifike mjini. Unajua huku kijijini tunateseka kwenda shamba kila siku.
Sasa kaka, usisahau ya kwamba mimi na Brown wangu.
Ah, Brown ni kitu gani? Mtu ameenda mjini. Jaribu kutafakari, ameenda mjini. Mtu amekuacha kwa mwaka huu mmoja. Hakupigii simu, hatumi hata message, alafu leo upata kukoa kisha useme eti hautaki kuolewa. Kwa nini? Wewe jaribu kutafakari. Huko mjini kuna warembo wazuri kukuliko.
Brown akija.
Mama, atafanya nini? Atafanya nini? Eh? Hapo maamuzi yako sahihi. Wewe tukubali kuolewa. Bwana, watu kama hapa tunanisumbua tu maamuzi, maamuzi, maamuzi gani? Wewe tu maamuzi yako sahihi. Wewe kubali tu kuolewa. Mimi natoka.
Ah, vipi si?
Safi tu.
Za siku.
Fresh.
Hivi Dennis mwenye amekuja.
Kaka.
Yeah.
Kaka yupo. Pengine yupo na Brown.
Ah, alikuagiza kwamba enda kwa kina Brown.
Hakuniaga. Pengine kwa sababu ndio rafiki yake.
Ah, sawa, tukomboe muda mimi nazikata, nenda kumwangalia kwa kina Brown.
Okay, fresh. Hello. Ni mimi Ana. Nimetaka kuarifu ya kwamba niko tayari. Sawa.
Okay. Selvin, nimefurahi sana kukubali wito wangu.
Kwa hilo hamna tatizo.
Okay, najua sababu saizi najisi niko poa sana, niko fresh. Okay, najua sababu saizi najisi niko poa sana, niko fresh. Ila Selvin, wacha tu nikwambie kitu ambacho kimesababisha nikuite hapa. Kusema kweli nimeficha ficha, naona inanitesa moyo. Na si mara ya kwanza kukuona wewe, ila ni mara kwanza kunikubalia ili nizungumze na wewe. Wacha nikwambie ukweli Selvin. Mimi nimekupenda. Hilo naomba ujue. Na ila ujue kwamba unanitesa sana moyoni.
Napendeza.
Yes, wewe ni mrembo sana.
Lakini pesa
Naam.
mimi nina mume.
Hilo najua sio tatizo. Hilo sio tatizo. Sababu wewe mwenyewe umenichanganya sana, umenichanganya changanya mpaka mimi mwenyewe nashindwa jinsi gani ya kujicontrol. Kusema kweli, nikiwa kazini huwa nakufikiria wewe. Hata nikiwa nyumbani, yani muda wote huwa nakufikiria wewe.
Asante kwa kunipenda.
Okay.
Ila kuhusu majibu nitafikiria.
Okay, asante. Nasubiria siku ambayo utakuja kuniarifu kwamba wewe ni mke wa maisha yangu.
Hakuna urafiki na urafiki wa kweli ni hadithi.